Aibu kwa nchi kuendelea kulisha wafungwa. Maeneo ya magereza ni mengi mno. Ukienda kule Mbeya, mashamba yanalimwa nafikiri robo tu. Kila mahali kuna magereza na kila mahali wana maeneo ya mashamba. Lakini kila mwaka panakuwa na maombi ya bajeti kwa ajili ya kulisha wafungwa. Definition ya kufungwa maana yake ukamenyeke kazi. Na maaskari magereza kazi yao ni kuwamenyesha wale wafungwa wakafanye kazi kweli kweli. Na ndio maana huwa wanahukumiwa wengine na mboko, ile zile mboko zikamchangamsha ili kusudi aende kufanya kazi. Sasa unapoenda kwenye gereza, wafungwa hawafanyi kazi, panatokea ukuta au nyumba imebomoka, unamkuta kamishna jenerali anaomba msaada wa fedha kwenda kununulia matofali na kadhalika. Ni kitendo cha aibu. Wakati unawafungwa unaweza wakafyatua matofali usiku na mchana, wakachoma matofali na udongo wetu ile kwa nchi yetu, kila mahali unaweza ukafyatua matofali ya kuchoma. Lakini unakuta hata maaskari na watumishi wa magereza hawana nyumba za kukaa, wafungwa wanao. Labor force ipo tena ya free, hulipi hata hela. Kumwambia tu fyatua matofali pale, akizubana teke unampiga, anafyatua ili kusudi dhambi zake alizozifanya uraiani azilipe vizuri. Unakuta askari huna nyumba ya kulala, familia yako haina pa kulala, wafungwa unao, unawaingiza wao wanalala kwenye nyumba, unawatafutia chakula kwenye bajeti ya serikali. Na ndio maana nasisitiza hili kalisimamie.